Tena kwenye kipindi cha Swali Moja, na siku ya leo, leo hatutacheka sana kama siku zingine. Nataka tujifunze kitu. Leo nimepata idea ya kutaka kujua jambo fulani ambalo linaendelea sana kwenye jamii zetu. Nataka tupate maoni ya watu. Je, ili jambo likoje? Sasa unataka kujua ni jambo gani? Endelea kufuatilia Jugo Media na mimi ni Ben Kiko. Kwa mfano ukiwa umekaa kwenye gari lolote la umma kama ni daladala au mwendo kasi, sawa? Alafu ile mzee anakuja, unaona amekuzidi umri hivi, inatakiwa umpishe au sio lazima kumpisha?
Inategemea sasa.
Wewe sema tu kwa ukweli wako, ushie kuwapisha wewe uwapishage?
Kama mzee yaani pale ndo kwanza safari inaanza. Ndo wote tunapanda kwenye magari pale. Na anaingia, na kabisa gari limejaa pale pale. Na kasi magari mengine hapo nyuma. Mimi siwezi kumpisha kwa kweli.
Wewe unampisha ikiwaje labda?
Labda tupo labda katikati ya safari ndo ameingia. Na labda niwe na hali nzuri na mimi sijachoka hivyo, unaweza nikampisha kiustaarabu.
Kama umechoka huwezi kumpisha.
Kama nimechoka na mimi najisikia vibaya, nini unajua kuna wakati unajisikia vibaya mwenyewe hivyo, ujisikii vizuri, labda unaumwa nini, siwezi kumpisha kwa kweli.
Utakuwa comfortable kweli kukaa? Maana kuna jicho fulani hivi wanakupigiaga hivi.
Sita dirishani.
Unaangalia dirishani au unaangalia pembeni, unaangalia
Unakaa sita dirishani. Ukiingia cha kwanza kaa sita dirishani huko.
God have mercy upon us.
Unajua kule kupisha ngumu lakini ukikaa pale siti ya kwanza unapisha pisha, lakini ukikaa huku
utakuwa na. Sasa kwa mfano umekaa siti ya kwanza,
nitakausha, nitanyamaza tu, naangalia chini kama sioni, nalala usingizi kidogo.
lakini unafikiri ni makosa au sio makosa?
Kwa wakati mwingine ni makosa kwa sababu labda mtu mzee afu hujachoka tu umekaa hivyo, unatakiwa umpishe, lakini kama na mwenyewe ujisikie vizuri. Anajua watu wanajua kuna watu wengine, kuna siti zingine au siti ipo hiyo moja tu.
Na yeye amekaa karibu na wewe kabisa na kuangalia na kupiga jicho baya pale.
Jicho baya gani? Kwani kama mtu ana siti yake hapo?
Okay, hebu niambie kama ushakutana na scenario ambayo umempisha mtu mzee au ni mtu mzima alafu akafanya kitu ambacho kikakuboa, yani ukajutia kumwachia siti. Ishakutokea kitu kama hicho? Alifanyaje hiyo?
Fanya yeye lakini
Hebu niambie nini kilitokea?
unampisha afu anashuka siti ya mbele, anashuka hili, anashuka kituo cha mbele, afu mtu mwingine anakaa pale. Unajisikia vibaya.
Sasa mbona nisingemwachia siti?
Hapo unasimama mpaka mwisho wa safari.
So, ni bora kwamba akitaka kushuka anakuita kwa sababu ulimwachia siti, anatakiwa akwambie njoo kuna
Kae mbali pale, kaa karibu karibu na siti yako ili akishuka pale unakaa.
ukiwa umepanda gari daladala, si ndio? Alafu akaja mtu mzima akasimama karibu na wewe, wewe utampisha au ya sio lazima umpishe?
Nitampisha.
Unampisha.
Ndio.
Utaambia kweli unafanyaga hivyo kweli?
Ndio nafanya.
Unafanyaga hivyo kweli?
Ndio.
Na unafikiri ni mtu mzima kwenye gari ni lazima apishwe au ni hiari ya mtu?
Sio lazima apishwe. Ni hiari ya mtu na pia anavyolitazama jambo hilo. Ila kwa ilivyo kwa sisi wa Afrika, huwezi kukafu mtu mzima amesimama. Yeah.
Na manake kuna wazee ambao wakiingia kwenye gari wakiona vijana wamekaa ni kama wanachukia, yani wakiona kama wamesimama wanachukia sana kuona vijana wamekaa. Ni kweli wanatakiwa wachukie au wanakosea?
Siku zote kila mtu unachofanya inapaswa wakubwa zako wapendeze nacho. Sasa kama ukiwa umekaa then mzee amesimama, anaonyesha kama hali fulani hivi apendezwe nacho. Kwa ni bora umpishe akae ili apendeze nacho, kwa sababu sometimes wazee ni baraka.
Sasa ukiwa unasubiri daladala yenye siti, kama umesema mimi sasa hivi sipandi daladala ambayo ina siti, ukasubiria nyingi zimepita hazina siti, ikapita moja ambayo ina siti ukakaa, alafu mtu ndo anakuja pale anataka umpishe, wewe inakuwaje kwa upande wako?
Nampisha. Yeah, nitaangalia vigezo gani kwa nini nimpishe. Siwezi kumpisha just from nowhere nikampisha.
Anatakiwa awe mzee kiasi gani?
Inategemea na kwa kumwanga. Kuna wazee wengine wana nguvu, they are healthy, wanaweza wakasimama, lakini kuna mwingine unaona kabisa huyu ana hali mbaya. Ngoja tu nimpishe apate seat.
Kwa hiyo wewe unaangalia kama analimbana unampisha, kama analimbana ni mzee wewe unaendelea kukaa.
Amna, inategemeana kama nilivyokuambia hivyo. Kuna wazee wengine ndio ni mzee lakini sio ile, ya sio mzee sana.
Sio mzee sana. Unanyanyuka unyanyuki?
Mimi kwa upande wangu mimi siwezi kuisemea nafsi ya mwenzangu sababu kila mtu ana mtazamo wake, kila mtu na alivyofunzwa kutoka kwao. Mimi kwa dhati kabisa bila kupepesa macho, inategemea na umri wa mzee, maana sio kila mzee utampisha. Kuna mzee unamwona ana nguvu, huyo anaweza kushikilia bomba mpaka atakapofika. Sawa? Na pia inategemea na umbali.
Kwa mfano gari nimepandia labda tuseme Makumbusho, gari inaenda Tegeta. Mimi kutoka moyoni, mimi mzee nampisha. Kwa sababu mimi nina nguvu kuliko mzee, naweza nikastahimili kusimama kutoka pale nilipopanda mpaka napofika.
Lakini pia inategemea ni mzee wa aina gani, sio kila
Yaani sio kila mzee, kuna mzee unamuona kabisa afya yake, huyo mzee atoboi. Unampisha tu kwa nidhamu, isije likamkuta baya ndo kajifanyia njoka hapa. Kuna mzee mwingine mkakamavu, unaona hii kamanda hii. Nashikilia bomba.
Okay, na unafikiri ni kweli ambao tunaambiwa vijana ambao hawanyanyuki wale wazee wanaweza wakawapa laana kweli? Wanaweza wakatoa laana kwa vijana kama vile?
Amna laana, sio kila mtu inamfika ndugu yangu. Laana umefanya nini? Kuna vitu vingine kuinuka ni matakwa ya mtu.
Kwa sio haki yao kupishwa. Yaani ni mtu ni huruma ya mtu labda, si ndio? Kwa upande wako unasemaje?
Kupishwa ni huruma ya mtu, sio lazima. Ndio maana wote imewekwa nauli moja, maana yake haichagui. Ndio maana kwa daladala ukimkuta hata mtoto mdogo wa miaka 6 amekalia siti kalipa jelo, huwezi kumuinua.
Kuna siku hizi wazee wanasema vijana hawana nidhamu. Unawakuta wamekaa, wanawakuta kwenye daladala wamekaa hawataki kuwapisha. Wewe unaliongeleaje hili swala? Ni kweli vijana hawana nidhamu?
Vijana tuna nidhamu sana. Lakini kitendo cha kumpisha mtu mzima au mzee ni kijana mwenyewe moyoni mwake, yani tuseme ni imani ambayo yuko nayo au adabu ambayo yuko nayo au heshima. Kwa kumpisha mtu ni mwenyewe, ni mtu mwenyewe, lakini sio lazima kumpisha mtu mzima kwenye daladala. Yani sio lazima, ni utu wa mtu kufanya hicho kitendo.
Sio lazima. Kwa hiyo twende sasa kwa upande wako. Niambie ukweli kutoka moyoni. Wewe huwa unawapisha au huwapishi?
Mimi nawapisha, lakini sio mara zote. Nitakupisha nikiona una sababu ya kukupisha. Mfano, nimeona mzee, yani unajua kuna wale wazee. Na uzee sasa hivi watu wanasema mwisho Chalinze, kwa maana yake kote tulikopo mjini ni vijana tunajiweza. Nitampisha mtu ambaye kwa kimuonekano unaona kabisa huyu ana uhitaji wa kupishwa, au mgonjwa nitakupisha. Lakini kuna ile tu let's assume mimi napanda mwendo kasi, sawa? Nimepanda gari kutoka Kivukoni, nimeenda pale nimekuta kuna wazee wamepanga foleni, yani na wana sehemu yao maalum. Nimegombania gari, nimesukumwa, nimekanyagwa, afu nimepanda kwenye ile gari. Alafu mzee uje tu baadaye unataka nikupishe. Kwa kweli sitakupisha. Yani ukiona kabisa gari limejaa, kaa subiri gari lingine utapisha, utakaa. Lakini siwezi kukupisha, yani siwezi kukupisha, labda nikukute njiani mzee mwingine ambaye ulikopo haupo mwanzo wa safari, nitakupisha. Lakini
Sasa ushawahi kufika sehemu ambayo umekaa kwenye gari alafu kuna mtu anakuja anakuangalia kwa jicho baya, yani kwamba umpishe?
hiyo scenario ilinikuta. Kuna siku bwana nimepanda kwenye daladala. Nimepanda mwendo kasi jioni, yani kwenye saa 1 hivi nimejitahidi nikapata siti. Lakini sasa mimi mwenyewe sikuwa vizuri kiafya. Akatokea mama, ni mama tu mtu mzima, akaniambia mwanangu naomba nipishe nikae. Nikamwambia mimi mwenyewe sijisikii vizuri. Aise, baada ya kumwambia sijisikii vizuri, aliniangalia vibaya, yani alihisi kama nimefanya makosa, lakini kweli moyoni nilikuwa naumwa. Yani nilikuwa sijisikii vizuri, lakini kwa yeye alihisi kama nimemdharau, akajisikia vibaya. Yani kile kitu mimi mwenyewe kiliniuma sana. Nikasema kwa ningempisha wakati mwenyewe na uhitaji. Sikujisikia vizuri kwa sababu pia aliniangalia jicho sio zuri, yani sikupenda, yani sikupenda kabisa.
Unajua wakati wa uzee ni wakati ambao tunasema mzee sio kwamba kijana tu anatakiwa afanye mazoezi. Ushaona? Mzee naye anatakiwa afanye nini? Afanye mazoezi. Sasa wakati wa mzee anatakiwa afanye mazoezi, wewe unamlemaza. Ushaona? Unaanza kumpisha. Anatakiwa asimame. Au kitu kingine, kwani wakati anapanda kwenye ile gari alikuwa hajui kama gari imejaa?
Kwa nini wanakuwa wanawaangalia vijana kwa jicho baya, yani yani anakuangalia kwa jicho kama naweza nikakulaani wewe? Unajua kuona hivyo kitu kama hicho?
Hicho kipo. Lakini kwa upande wangu mimi namkazia vile vile. Kwa sababu anaelewa mimi nimepata siti, wewe subiri. Kama ulikuwa unaona kabisa kwamba hautaweza kupanda gari, subiri gari nyingine utapanda.
Yaani mimi hii topic nadhani pia hata watazamaji ningependa sana kuona comment watu wanafikiria nini kwenye hiki kitu. Ni kweli wazee wanatakiwa wapishwe? Na ukisema wazee, hebu nifafanulie. Wazee, unajua kila mtu anaweza akajiita mzee pia. Wewe unafikiri wazee ni watu aina gani?
Kwa estimation, kwa hali yetu kwa sasa hivi, hizi tamaduni zetu tunavyojiona sasa hivi, uzee mimi naona ni kuanzia miaka 60. Yes, kwa sababu pale kwenye 50 50 wengi wanajongopea kwamba mimi ni mzee. Mtu akifikisha tu miaka 50 anasema kwamba yeye ni mzee. Hapana, 50 pale bado inakuwa ujana ujana upo.
Kwa mtu ambaye unaweza ukampisha kweli umenyanyuka kwa moyo mmoja ni mtu wa aina gani?
Mimi mtu ambaye naweza nikampisha ni mjamzito, yes, mlemavu, huyo ndo mtu ambaye naweza nikampisha. Yes, ila sio mzee. Mzee akaze, mzee akaze sana. Yes, mzee akaze.
Na uwezi wazee wakisema kwamba wanatulaani vijana.
Kutulaani?
Maana kuna scenario nilikutana nayo kwamba mzee anasema kwamba vijana wa sasa hivi ndio maana wengine ndoa zao zinaharibika mapema kwa sababu ya hawapishi kwenye daladala. Wewe unaongeleaje kwa kitu?
Huo ni uongo. Kuharibika kwa ndoa ni mimi na mpenzi wangu na matakwa yangu na moyo wangu. The way ambavyo tutakuwa tunaishi kwenye ndoa, sio laana za mzee wa mtu anaweza zikanifikia mimi.
Kwanza kabla sijauliza maswali mengi, hivi ukiwa umepanda daladala, si ndio? Au usafiri wowote wa umma, alafu wakati umekaa akaja mtu mzima, mtu mzee, sema tu kweli wako, wewe una tabia ile ya kunyanyuka kumwachia siti au hauwezi kunyanyuka?
Huwa namwachia kabisa siti.
Unamwachia kabisa siti.
Yes.
Haya, tuseme kwa mfano sasa umekaa umesema hii sehemu ambayo ninaenda nimechoka sana kwa siku ya leo, siwezi kusimama, nasubiria gari ambalo lipo empty, yani lipo lina siti, si ndio? Umekaa umesubiria magari mengi sana yamepita, si ndio? Likaja tu mmoja ambalo lina siti, ukasema sasa hili ndo ambalo nilikuwa nalisubiria. Kumbuka umesubiria muda mrefu, alafu ulipokaa kwenye siti umeenda kituo cha mbele yake unakuta kuna mzee anaingia kwenye gari, anakaa karibu na wewe. Hapo unafanyaje?
Bado nitamwachia siti kwa sababu tayari ni mzee. Kwa umri ambao yuko nao tayari tu yeye mwenyewe kwa umri wake ameshasubiria kwa muda mrefu sana hilo.
Una uhakika utasimama kweli? Unaongea kutoka moyoni?
Nina uhakika na huwa nafanya hivyo kabisa.
Hem, tuambie kiukweli kutoka moyoni kwamba umekaa kwenye siti kwenye daladala, alafu akaja mzee anataka umpishe. Wewe kwa upande wako unampisha au umpishi?
Kwanza kwenye swala la kumpisha naangalia na hali ya mzee mwenyewe na namna alivyokuja. Kuna wazee anakuja anakuambia vijana, yani mimi nimesimama wewe umekaa tu kabla ushindo hata kunipisha. Yaani yeye alivyochoka na mimi ndo nilivyochoka. Kwa hiyo tutavumiliana tu. Na kuna wazee wengine unampisha labda anashukia njiani. Anaposhuka kwambia kijana kwa kweli nipisha, rudi ukae. Anashuka tu shwa. Kwenye siti yako anaingia mtu mwingine. Unabaki umesimama.
Hebu tuambie kwanza, inaonekana kuna jambo lilishai kukukeraga kwenye kumpisha wazee. Hebu tuambie ni kitu gani ambacho kilifanyika wewe ukakereka sana mpaka sasa hivi unakuwa kama haupendi kuwapisha sana wazee kwenye daladala?
Kuna mzee mmoja bana, mimi nimekaa, kaja anatia huruma pale. Nilivyompisha namuona anaingia Instagram. Anaanza kuangalia vitu havieleweki. Mimi nimesimama. Akaombwa na nauli akagoma kutoa, anasema kashalipa. Mimi nikasema hawa wazee wa siku hizi hapana wewe. Bora kila mtu ale kwa urefu wa kamba.
Ukimwona kabisa ni mtu amekuzidi umri, wewe unampisha au umpishi? Na kama umpishi una sababu gani za kutokumpisha?
Kulingana na changamoto ya usafiri hapa Dar es Salaam inategemea sasa na baadhi ya ruti. Kuna baadhi ya ruti zinakuwa zina changamoto kidogo, unaweza usimpishe kwa sababu kila mtu ameingia kwenye gari ameona kuna imejaa. Maana kipindi anaingia kwenye gari ameona gari imejaa. Kwa hiyo alikuwa anategemea kupata siti gani kwenye gari. Ila kuna kipindi baadhi ya ruti kuna mazingira yanatokea inakubidi tu umpishe, ila sana sana mlemavu au watu wenye changamoto sababu maalum, lakini wazee wa mjini hapa mara nyingi inakuwa ngumu kumpisha kwa sababu naye kaona gari imejaa na unakuta wewe unaenda mbali zaidi yake. Kwa hiyo ukisimama utachoka na unaweza, kuna wazee wengine wa mjini hapo unaweza ukampisha afu yeye akampisha mchumba. Kwa hiyo inakuwa kipengele.
Hebu tuambie scenario ambayo ishawahi kutokea kwenye kumpisha mzee alafu akafanya kitu ambacho hujakipenda au wewe hata ushawahi kusikia kitu kama hicho. Hebu tuelezee ilikuwaje?
Inakuwa inatokea kuna kipindi unaweza ukampisha mzee, lakini baada ya kumpisha ukasimama afu ukamuona kumbe mzee ni kuna wazee wengine ni wazee wa ovyo, yani unamuona namna anavyoongea nini mazingira yake unaona huyu nimempisha tu lakini ni mchizi tu, yani nimezingua nini afanani kuwa na maadili kama ya mzee ni mchizi tu akawa.
Unajutia kumwachia siti?
Unaona tu ni kama nimempisha mchizi. Maana yake unaweza ukampisha afu labda ulikuwa umekaa na mchumba pale afu mzee akaanza kumuomba mchumba namba nini? Yaani ukaona mzee ni wa ovyo.
Nataka nijue wewe kwenye scenario kama hiyo umechoka na upo umekaa kwenye siti tu muda ule, alafu kitu kinachofuata mzee akaja akasimama pembeni yako hapo. Wewe utasimama kumpisha au utamwacha asimame?
Kwanza inabidi ufahamu kwamba misingi ya Kitanzania ni ipi. Na wewe kama kijana unabidi ufahamu misingi yako na ile we said kwamba zile ethics na morals za Kitanzania ni zipi, si ndio? Kwa hiyo sisi wa Tanzania tuna hekima na tuna utu kwa wakubwa zetu ambao wanatuzidi. Tunasema kwamba Katika mazingira ya public transportation, kuna mtu mwenye ujauzito, kuna mzee au mtu ambaye anakuzidi umri, nikimaanisha kwamba ni babako au mzee wako, si ndio? Kitu cha kwanza ambacho ndio kufanya ni kumpisha akae, regardless kama umechoka sana hujachoka sana. Na kama it's either kama unaumwa basi hiyo ni haki yako kuketi, na hata unaweza kumwambia kwamba babangu samani au mamangu samani, babu yangu samani, naumwa. Umeona, unaketi. Lakini kwa hekima unapaswa kumpisha mzee wako.
Sasa unakuta hajakuomba kukaa wala ni yani amekuja tu amesimama pembeni yako hapa. Alafu labda na wewe unajisikia vibaya, labda unaumwa. Unafanyaje?
Kama unaumwa ni wewe kukua mwazi kwake. Lakini
Sasa utakuwaje mwaza hajakuuliza, hajakwambia kama anataka kukaa.
no, yani kuna yale mazingira, si ndio? Yani hajakuuliza, si ndio? Kuna ile mazingira kwamba it's either amekuangalia, si ndio? Unaweza kumwambia tu baba samani, naumwa, nauishi nikupishe lakini naumwa. Hiyo ni lugha ambayo ni sahihi kumjibu mzee, hata regardless amekwambia au hajakwambia. Lakini kama hajakwambia pia unapaswa kumpisha, kwa sababu yule ni mtu ambaye sio your age mate, ni mtu ambaye anakuzidi, mtu anakuzaa, au ni wewe ni mjukuu wake kabisa.
Kwa hiyo kwa upande wako maana yake unamaanisha vijana hawana haki ya kukaa kwenye siti wakati wazee wapo.
Sio kwamba hawana haki, lakini katika mazingira tuliyopo tunapaswa kuwaheshimu wazee wetu, wazee wetu au watu ambao wanatuzidi umri, si ndio? Katika mazingira ya usafiri unakuta kuna mzee, haiwezekani mzee amenyoa kopa lake ameshikilia bomba, wewe umeketi, alafu unajua kabisa kabisa huyu ni baba yangu maana nzaa. Wewe kwa mfano labda baba yako amekukuta katika mazingira ya nyumbani pale, labda sitting room au nje kibarazani, au una kiti, alafu kasema mzee wako akaja akasimama, yeye anaangalia mazingira sio sawa. Lazima umpishe baba samani karibu. Haya ndio mazingira ya Kitanzania ambayo tumefunzwa.
Sasa kwa scenario ambayo unasema wewe, kwa mfano wewe labda unataka kwenda sehemu kama sehemu kuna Gongo la Mboto labda tuseme, si ndio? Umegeuza na gari kutoka labda Kivukoni, umegeuza na gari umelipa 1500. Alafu wakati mnarudi kuna mtu mzee anakuja pale anasimama. Wewe umegeuza na gari ili upate siti. Sio kwa sababu ungeweza kwenda moja kwa moja ukasimama, si ndio? Lakini umetumia kugeuza ili upate siti. Umegeuza alafu ndo unakutana na hiyo scenario. Unampisha au
Mimi scenario kama hiyo, kwanza nikuambia kwamba mimi ni mkazi wa Gongo la Mboto. Nimekaa sana Gongo la Mboto, nimegeuza na gari sana. Na pia ni mmoja ambao ni muhanga, sio muhanga kwa sababu nilikuwa nasaidia. Nageuza na gari kipindi hiko ni 1200 nalipa, lakini unakuta mzee baba yangu, bibi yangu amesimama, siwezi nikaruhusu mimi nikalishe makalio yangu pale, mzee wangu amesimama, unampisha na anakaa. Kwa sababu kuna wazee wengine wanakuwa kama hujalipa, kuna hekima pia anasema kwamba say konda huyu nitamlipia. Kuna watu wana hekima kama hiyo. Na nimeshakutana na scenario kama hizo mbili tatu. Yeah? Mtu anakuwa na hekima, huyu umekaa, umelipa mwanangu, sijalipa. Konda nitalipa hii nauli yake. Kuna watu wana hekima design hiyo.
sasa kwa maoni yako sasa tumalizie kwamba wewe unachomaanisha kunyanyuka na kuachia wazee ni haki yao au ni huruma ya mtu?
Sio haki yao. Sawa? Ukisema haki kwa sababu wewe umetoa fedha yako mfukoni, sio haki yao. Lakini katika maadili ya Kitanzania, hapo nazungumzia maadili ya Kitanzania, si ndio? Yanatupata sisi kuheshimu watu wakubwa, yani ambao tuzidi umri. Nikimaanisha kwamba mtu mwenye mahitaji maalum, kilema, labda mzee, whatever the case, as long as kwamba anakuzidi umri, si ndio? Maadili yetu ya Kitanzania yanatupasa sisi, au nisema kwamba yanatuamuru sisi kuwaheshimu hao na kuwapisha na katika nafasi hizo wakae, au sisi tuendelee na utaratibu mwingine wa kusimama au utaratibu mwingine ambao unafuata.
Wewe ulivyo na urefu wako wote huo, ukiwa umekaa kwenye daladala alafu akaja mzee au mtu mzima tu ambaye amekuzidi umri, wewe una tabia ya kumpisha au anasimama kama alivyokuja?
Mimi kama mimi bwana, mimi ni mtu mwenye busara. Nikimuona mzee kasimama, mimi nimekaa, kwanza ileti picha nzuri. Na huwa navifikiria vingi kuona mpisha yeye, kwa vile mi bado kijana damu changa. Basi akae yeye, mi niendelee tu kushikilia bomba.
Wewe unamwacha yeye anakaa.
Yeye anakaa, mi nasimama, na ndio utaratibu wetu.
Kwa hiyo mtu yote ambaye amekuzidi umri lazima umpishe.
Sio kila mtu, yani ni wale ambao wana uwezo wa kunizaa, yani wakubwa wale kama kina baba wa mama au hata wazee, hao ndo watu ninawapisha.
Haujawahi kuwa disappointed na mtu yote ambaye umemwachia siti?
Juzi kati nilishai kunitokea.
Nini kilitokea? Mtu ulisie kidogo.
Yaani juzi nilikuwa naumwa. Kwa hiyo sasa nilivyopanda gari, tulivyofika kituo cha mbele, kuna mtu alikuwa anashuka. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa niko maeneo yale ya karibu. Sijui umenielewa.
Lakini alikuwa sio mama kwamba wa makamu kiasi kile, lakini yani kwa rika langu ni kama dada yangu hivi. Basi nikamwambia akae. Basi amekaa. Mimi nilivyokuwa naumwa nikawa nimeshika mfuko, sasa ule mfuko ukawa umemgusa mabegani huko. Akaniremove, yani ule mfuko akautoa. Yani kiukweli niliumia kwamba da, yani mtu nimemwachia siti, alafu mfuko umemgusa kidogo. Baada ya hapo tena na remove, yani nikasema da, wema wangu kweli umeniponza. Hii Dar es Salaam hatutakiwi kusaidiana. Yani mtu nimemwachia siti na nilikuwa nauma, lakini ule mfuko niloushika tu, maana nyuma ya siti ndo kakae. Kwa basi ule mfuko gari vile kwenda vile kumgonga gonga, aliutoa tu papu. Akurusha lakini aliutoa, yani kama ile mtu kukukataa. Design ya mtu kukukataa kautoa bwana, ila niliumia. Yani mtu nimemwachia siti alafu tena hata ubinadamu hana. Hicho ndo kitu ambacho sitakisahau hata kesho, kwa sababu nilikuwa naumwa lakini nilijikaza ili mradi niweke heshima.
Gari.
Watu wazima kiukweli kabisa unawapishaga watu wazima kwenye gari?
Of course mimi huwa napisha, lakini sasa huwa naangaliaga. Unajua sio kila mtu mzima kumpisha kwenye siti, kusema kweli Mungu wangu, lakini mimi watu wengi ambao wanaangaliaga, nikimuona mama ambaye ni mzee sana, yani mama mzee sana au mama mjamzito kwenye maisha yangu watu, au mama aliyebeba mtoto, najua kabisa hapa anaweza kapata tabu, mtoto akaumia na nini. Ukiangalia hata sisi tulikotoka huko tumetoka mbali sana. Kwa hiyo wanawapisha hao watu namna hiyo tu. Ila mtu mzima ambaye una nguvu kabisa, kijana bado kama mimi tu, na tuko tunapambana kwenye mstari, hapo sikupishi kaka. Hapo. Ila sasa yule ambaye unajua kabisa huyu mama kabisa mpaka mfano labda kama tunapanda mwendo kasi kutoka hapa labda Fire mpaka Kimara, unakuta kuna mbibi kabisa, yani kuna muda inaumiza, yani unaona bora tu umpishe akae. Sasa mimi bado mnachangamka. Sasa aliyempisha miaka 20, unajua anakuwa na miaka mingapi sasa hivi? Anajua anakuwa na miaka 20 ngapi? Unakuta mtu anakuwa na miaka 40, sasa miaka 40, yaani 40 na point hapo.
40 ni kawaida.
Maana mimi na 20 na 20 na 20 something. Kwa hiyo na yeye hapo anakuwa ana 40 something.
Wewe unaweza kumwachia mtu kuanzia miaka 60 labda na kuendelea.
75 kaka. 60. 60 bado kijana huyo. Sisi tumepambana wote kwenye gari tumeingia. Sasa unajua kwa nini vijana wengi wana sometimes wanakuwa wanaonaga ngumu kuwapisha watu wazima kukaa?
Okay.
Kwa sababu unakuta yule kama mwendo kasi pale. Tumekaa wote, tumepanga wote mstari. Ushanielewa? Tumepanga wote mstari, si ndio? Kwa hiyo atakayeingia ndo atakaye kukaa. Ndio maana ukienda kitu kama ukienda gerezani pale unapanga watu mstari. Kama hutaki kukaa sasa utapita. Kwa sasa utakuta kuna mwingine ameenda sema mbona anataka tu kusimama, na mimi nimekaa afu nimpisha kwa sababu yeye alienda kusema simu watu ambao wanataka kusimama. Kweli nitakuwa yani siwezi mimi.
Ukikuta mtu amekaa kwenye, yani ukiwa umekaa kwenye siti, mtu mzima akaja, wewe una ile tabia ya kuwapisha au wapisha? Unajua kuna vijana wengine hawawapishi kwa sababu wana sababu zao. Nataka nijue kama na wewe ni mmoja wao, uwapishi kwa sababu una sababu zao au wewe unawapisha?
Ah, mimi nawapisha.
Wewe unawapisha.
Mimi nawapisha especially pale unapokuta mzee hajiwezi, anasimama sehemu anayoenda ni ndefu na mimi naweza kusimama. Kwa hiyo nampisha namwacha yeye akae.
Kwa hiyo mtu yeyote ambaye amekuzidi umri unaweza kumpisha.
Ah, sio yoyote sasa.
Wewe vigezo vyako vinakuwa ni vipi?
Ah, kuna umri fulani, yani unajua kuna umri fulani mwenyewe ukimwangalia huyu mzee kweli ana 60, mzee ana 60 na ngapi huko, unamwona kusimama afu mimi nikae, inakuwa sio poa kweli, sio. Lakini sio kwamba kila aliyenizidi. Kuna mwingine amekuzidi miaka 5, 10, 20 bado anajiweza kusimama. Unamwacha tu asi.
Sasa kuna wadada wengine unakuta ameingia, amebeba mtoto, wale vipi? Au wenye wajawazito.
Ah, of course hao na wenyewe kuna kagrupu kao ambako nawatenga kwa sababu ya of course ana mtoto kambeba afu kamesimama, na unajua daladala zetu hapa mjini kusukumana sukumana ile, wewe unampisha, na mwenye ujauzito pia unampisha.
Sasa kuna ile ambayo kuna mwingine anajua kabisa kila kupanda daladala bila mtoto hawezi kupewa siti. Anaomba mtoto kwa mtu anaenda naye kwenye daladala. Mtu kama naye unafanya.
Sasa ni another case. Shida ni kwamba huwezi kujua mtoto kaomba au ni wa kwake. Kwa
Kwa hiyo watu wenye watoto wewe unawatreat hivyo hivyo, yani unajua
sasa hapo
wenyewe nao wameshakuwa wajanja. Unajua nikiingia kwenye siti na mtoto ana lazima nitakuwa.
tamwacha asimame, nimuombe mtoto wake nimsaidie kumshika.
Kwa hiyo unambebea mtoto, yani mambo sio mengi.
Namwambia wewe simama, mimi nakushikia mtoto wako, endelea kusimama, mimi tukae na mtoto hapa.
Tutaenda kuwahoji wazee nao wanasemaje, nao wanataka kweli kupishwa au ni sisi tu tunakuwa tunajishtukia. Sasa endelea kuwa na Jugo Media, mimi ni Ben Kiko, mpaka wakati mwingine.